Bwana, tunakusihi uzisikilize kwa kibali sala zetu, ili sisi tunaohudhuria ibada ndani ya hekalu hili ambalo tunaufanya ukumbusho wa siku wa kulitabaruku, tukupendeze kwa Kristo kamili cha mwili na mchango, ili maadamu tunakuwekea nadhiri hizi, tujaliwe kwa msaada wako tuzifikie tunu za milele kwa yeye wetu Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake na Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
E Bwana, utukufu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote kutoka kwako na kwako tunakurudisha. Tunakuomba Bwana, wewe upende kupokea na kubariki sadaka hizi zetu pamoja na watu wako hawa ambao wamekutolea kwa moyo mkunjufu. Bwana, uikumbuke sadaka yao, uwabariki, uwalinde, tena Bwana usiwapungukie kwa jambo lolote lililo jema. Yesu Kristo Bwana wetu.
Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Daima milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ina haki tena ya baraka kwetu kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Kristo Bwana wetu. Kwa yeye sisi nasi pamoja na malaika na malaika wako na jeshi zote la mbinguni pia, twakutukuza na kuliadhimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima tukiimba.
Ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako Yesu Kristo, ili wote wamwaminio wawe na uzima wa milele, kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kukushukuru na kukutukuza, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akakibariki, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi ili ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu." Kwa hiyo, ee Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho aliotuagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyeitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru ee Baba kwa ajili ya kukaa kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima, nasi tunatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe ukubali katika yeye twakusihi, jaze Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo analikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza Umegao ushirika wa mwili wa Kristo. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo viwalindeni mwili na roho hata uzima wa milele.
Komunio 570. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, asema Bwana.
Kila unayopokea na kutayamana, nayo biashara itafunguliwa.
Wimbo 357, 357.
Nami mosusu ya bana moye nkolo Jésus abi te yeye Nzambe te, yeye eloko te. Akufaki na kuruse mpo ya masumu na biso.
Yesu ni yeye yule jana na leo na milele, hajabadilika, hataweza badilika. Yesu ni yeye yule jana na leo na milele, hajabadilika, hataweza badilika. Ukizingua ndugu, ataweka wengine. Ukizingua wewe, ataweka wengine. Ukizingua ndugu, ataweka wengine. Ukizingua wewe, ataweka wengine. Yesu atainua, ataleta wengine. Yesu akuzingua, ukizingua wewe, ataweka wengine. Yesu ataipakua, ukizingua wewe, ataleta wengine.
Bwana akubariki, tosimba na maboko toyembela ye nkolo Jésus.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Mungu, wewe umejengea hekalu kama mawe yaliyo hai, ili kama kanisa lako linavyositishwa kwa majengo ya duniani, vivyo hivyo liongezwe kwa mazao ya rohoni, kwa yeye huyo Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu, ni daima milele na milele. Tumshukuru Mungu.
Mwenyezi Mungu Yesu Kristo roho zetu na utukufu na Roho Mtakatifu tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalindeni mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Bwana wetu Yesu Kristo amesema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka.
Basi Mungu wa neema atubariki sisi wote, atulinde, atutunze, atupe wiki njema tunapoanza. Bwana awe pamoja nasi, ahadi ya Yakobo iwe juu yetu. Bwana atupiganie, Bwana awe wa baraka kila mahala tutapokwenda. Wiki hii iwe wiki ya baraka kabisa kwa Mungu. Tushirikiane neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Basi tubaki hapa na baraka za Mungu. Amen. Tubaki hapa.